Mwokozi wangu anaishi, anaishi, najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. Mimi najua, najua mtetezi wangu Yesu anaishi, Baba anaishi. Mimi najua, najua mtetezi wangu anaishi, anaishi, Baba anaishi. Mimi najua, najua mtetezi wangu Yesu anaishi, anaishi Bwana, anaishi. Sema tena kutoka kwa moyo, mimi najua, oh Yesu, mtetezi wangu, kwa moyo wako wote anaishi. Baba anaishi, anaishi. Wampe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Mungu awabariki waombaji mnapokaa.
Amen. Amen.
Mungu awabariki mnapokaa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Leo ni siku ambaye Mungu anataka kufanya mambo makubwa na mabadiliko makuu katika maisha yetu. Sema amen. Ambia aliye karibu na wewe, tarajia kutoka kwa Bwana.
Tarajia kutoka kwa Bwana.
Simwambie tena.
Tarajia kutoka kwa Bwana.
Hebu msalimie tu, mwambie tarajia kutoka kwa Bwana.
Tarajia kutoka kwa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naona watu watarajie kutoka kwa Mungu siku ya leo. Chochote ambacho unahitaji kupokea, tarajia kutoka kwa Bwana masaa haya ambaye tupo siku ya leo. Haleluya. Kuna mambo ya kipekee. Nashukuru Mungu kwa sababu karibu sana ndugu yangu. Mungu akubariki sana jirani. Muulize maswali, usimnyamazie. Sawa sawa. Usimnyamazie. Na unaelewa kenye nakwambia, uliza, si ndio? Bwana apewe sifa. Atuelezee vizuri amejificha wapi na akaendea dada mrembo ambaye nimeona mwimbaji, haleluya, bila kunihusisha.
Amen.
Hebu muulize leo, maana ni mtoto wangu, simfichi, tutapigana masaa ikiisha. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Mgeni wetu kila siku Mungu huandaa masaa baada ya lingine, Mungu huandaa.
Amen. Amen.
Sati kiongozi wa ibada leo amenichekesha sana.
E.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Ameniguza, kumbe anaweza akawa kiongozi wa nguvu wa kutegemea.
Amen.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Amesema wamama watuonyeshe kipindi ya mwaka mzima hata tume.
E.
Haleluya, wamama haye.
Amen.
Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Wametuonyesha ukweli, nimecheka. Nimecheka karibu nilie. Haleluya.
Amen.
Sitasahau hiyo siku ya kivumbi ya mwaka. Haleluya.
Amen.
Hiyo sitasahau. Leo nimeiweka kwa rekodi. Haleluya.
Amen.
Nimeiweka mahali ambapo naekanga kumbukumbu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sema amen. Leo nitahubiri. Naweza yasa na kucheka nicheke. Haleluya.
Amen.
Mtaniruhusu maana ni furaha imekuwa siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Ni furaha ya kipekee. Tulianza na furaha asubuhi na hata kwa sasa tuna furaha ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunafurahi? Unajua Biblia inasema Kila wakati na wakati wake. Mhubiri akanena kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa kulia. Bwana apewe sifa.
A.
Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna.
Amen. Amen.
So kana kwamba kimefika kipindi cha furaha, lazima wapendwa tufurahi, lazima tushangilie.
A. Amen. Yes.
Kuna furaha Mungu anataka kufanya katika ukumbi huu wa siku ya leo, na utarajie kutoka kwa Bwana.
Amen. A. A.
Haleluya! Na ninajua ya kwamba wakati ambapo tunaenda kusemezana, jambo ambalo Mungu anataka liingie ndani yako litaingia na litakuwa ukombozi wa hali ya juu.
Amen. Mm. Amen.
Haleluya! Na wapendwa, leo nimeona wamama wamesileki, hata mtu akisema nitakuwa nakuja tu hapa hivi, hamjamkaribisha.
Amen.
Wamama umelala. Haleluya.
Amen.
Wamama leo na vijana, mkiona wamama wamesileki, mnasema wacha sisi tujitolee, mnanyakua mnarudisha pande yenu, watawapembeleza kurudisha kwao, si ndio?
Ndiyo.
Wakihitaji kurudisha mnawaambia mgharamike, wanagharamika ndio muwarudishie, si ndio?
Ndiyo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Okay, nashukuru Mungu. Topic yetu mwezi huu wote leo ni wiki ya tatu ama ya nne. I think ni wiki ya nne tunafundisha mambo ya mapepo, na ningependa leo kukufundisha kuvaa silaha. Ambia aliye karibu na wewe, vaa silaha.
Vaa silaha.
Simwambie vaa silaha.
Vaa silaha.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapofundisha mambo ya mapepo leo, tunataka kuvaa silaha ili tukaweze kupigana na hiyo anga ya mapepo. Na ninajua ya kwamba usiku nikiwa ninatulia tu, ninakaa katika kutulia, nikaishi Roho wa Mungu akiniambia haya ni mapepo. Nikauliza yako wapi? Nikaambiwa yanazungumza, yakemee, yanyamazwe. Na nikatulia tu, nikaishi moyo wangu ukikemea hiyo roho ya kimapepo, na ukweli nikayanyamasisha katika anga ya kiroho. Sema amen.
Amen.
So kuna pepo tutanyamasisha siku ya leo.
Amen.
Kuna anga ya mapepo tutafunga, maana tutakuwa na silaha, na katika silaha mapepo yatatoweka, katika silaha mapepo yataamuka.
Hey. Amen. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Leo ninaona Mungu akitenda ishara. Kuna familia Mungu anaenda kuinua, kuna familia Mungu anaenda kutetea, kuna mtu Mungu anataka kutetea siku ya leo, na kana kwamba ni wewe uanze kupokea katika jina la Yesu.
Hey. Yes. Yes. Hey. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, vaa silaha.
Vaa silaha.
Simwambie tena.
Vaa silaha.
Haleluya!
Amen.
Tuingie katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wake wa 11.
Hey. Amen.
Nataka leo tuvae silaha, maana usipokuwa na silaha hauwezi ukapigana na anga ya mapepo. Usipokuwa na silaha, pepo inaweza ikakuvamia. Usipokuwa na silaha hauwezi ukatembea. Haleluya!
Amen.
Mwimbaji akaimba hapa hivi akasema, waliobarikiwa huwezi ukawalaani. Haleluya! Bwana apewe sifa. Wacha nikwambie siku ya leo, kana kwamba kuna laana iko juu yako, ianze kukuondokea kwa sababu kuna baraka zinakuja.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hautalaaniwa kana kwamba uko pamoja na sisi.
Yes.
Kuna neema tunaenda kutafuta.
Amen.
Haleluya! Na kama kuna anga yako ilibebwa, na kama kuna nyota yako ilibebwa, leo tunairejesha kwa jina la Yesu.
Amen. Hey. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana anaenda kurejesha.
Amen.
Bwana anaenda kuachilia neema yake.
Amen.
Bwana anaenda kuachilia uwepo wake.
Amen.
Makuu yatatendeka kwako siku ya leo.
Amen.
Tarajia kutoka kwa Bwana.
Amen.
Mwambie vaa silaha.
Vaa silaha.
Labda tuingie kwa andiko.
Eh. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11.
Tusonge.
Vaeni silaha zote
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Mstari wa 12.
Sikiza.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Hii ni kitu ambaye ninataka tukifanye siku ya leo.
Amen.
Tukivaa silaha kuna watu watakombolewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukivaa silaha kuna miujiza itatendeka.
Amen.
Lakini bila silaha mapepo yanaweza yakakuvamia.
Amen. Amen.
Bila silaha pepo inaweza ikakubeba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukivaa silaha, oh haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Dada pia mgeni, Bwana akubariki. Nimesikia uko na sauti ya uimbaji, si Mungu akubariki.
Amen.
Ni neno amehubiri, si ndio?
Ndio.
Ametufundisha neno.
Ndio.
Akanifurahisha akasema, na ukiongea na mimi nahubiriki na wewe, so nikamtambua kama ni mhubiri. Si Bwana akubariki kwa uhubiri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Vaa silaha.
Hey.
Hii jamii imebarikiwa.
Amen.
Tunaenda kusema silaha ikue sasa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huenda kuna kitu mlikuwa mmekosa, silaha.
Hey.
Leo tunawapatia silaha ndio mpige ila za shetani.
Amen. Amen.
Shetani alikuwa amewainukia, lakini leo tunapovaa silaha mambo yatatendeka.
Hey. Hey. Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena, nataka leo tukwame hapo kwa kuvaa silaha.
Hey.
Hey.
Vaeni silaha zote.
Vaeni silaha zote, usibakishe. Haleluya.
Amen.
Usibakishe hata moja.
Hey.
Silaha zote za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukiwa umevaa silaha zote za Mungu, kuna miujiza itatendeka.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo naishi kuongea na mtu ambaye anapewa silaha leo abebe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua silaha ni kitu cha kujikinga. Silaha si kitu cha kuachilia. Mtu akipewa bunduki haikangi chini. Bunduki yako unabebana nayo, hata ukiitwa na mkubwa iko hapo kwa bega. Yes sir. Haleluya. Ukitembea kwa choo bado unaiweka hapo kwapo, kwa sababu ni silaha. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata ukiitwa na nani bado unasikia, kwa sababu ulipamiwa, ulipewa silaha. Hiyo silaha uwekangi chini. Tumezoea kuweka silaha chini. Leo beba silaha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walioweka silaha chini waokote sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu waliweka silaha chini, hawana silaha kwa mikono yao, hawana silaha kwa wazo lao, hawana silaha kwa kutembea kwao.
Hey. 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 Mm.
Lakini siku ya leo nataka hiyo silaha ikurejee.
Hey. Amen.
Silaha iliyokuondokea ikurejee.
Amen.
Silaha iliyokuondokea ikurejee.
Yes.
Maana ukibeba silaha yako hata nyota itakurejea.
Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Vaeni silaha zote.
Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu na tuendelee na hiyo andiko, sikiza vizuri. Hey.
Mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
Pate kuweza kusipinga ila za shetani. Haleluya.
Amen.
Mpate kuweza kusipinga hila za shetani. Zipingwe siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna mahali shetani amekuvamia, leo ataachilia, leo ataondokea.
Hey. Kwa jina kuu la Yesu Kristo. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kulingana na silaha iliyo katika haya madhabahu.
Hey.
Come on.
Amen.
Utakapokaribia haya madhabahu, wewe uliyebebwa, pepo atakuachilia, maana tutaachilia silaha.
Hey. Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 12.
Ehe.
Kwa maana kushindana kwetu, samahani, kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya hebu rudia hapo, juu ya akaba,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu, samahani, juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Akaba, tuingie katika ulimwengu wa roho sasa.
Amen. Amen.
Anza kuzama katika ulimwengu wa roho ili uone mahali ambapo pepo alikuvamia, na leo atakuondokea.
Amen. Amen.
Come on.
Amen.
Leo nataka kukomandi anga.
Amen.
Come on.
Amen.
Nataka kukomandi anga.
Yes.
Anga yako ipate kukomandiwa leo, na itakapotii itaachilia silaha yako, na itakapoachilia silaha mapepo yatatoweka.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena, sikiza, sikiza vizuri.
Amen.
Maandiko akasema nini? Hebu rudia tena.
Kwa maana
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Ambia aliye karibu nawe, pokea mamlaka.
Pokea mamlaka.
Mwambie pokea.
Mamlaka yatakapokuangukia, kila sauti yote itakutii.
Eh. Amen. Amen.
Ah, come on.
Amen.
Kama ni pepo wa magonjwa ataondoka.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Kama ni mapepo ya magonjwa yataondoka. Na ninaona siku ya leo, oh.
Yes. Eh. Eh, eh, eh.
Na Baba, ninaomba anga ya madhabahu ianze kutii.
Eh. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ninacommand anga ya madhabahu ianze kutii, iachilie mamlaka.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Iachilie mamlaka, wagonjwa wapone.
Amen. Yes.
Iachilie mamlaka, waliofungwa wafunguliwe.
Yes. Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Iachilie mamlaka, waliobeba pepo pesa zikawa upepo ziwarejee.
Yes. Yes. Amen.
Iachilie mamlaka.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Si kwa damu na nyama.
Hey.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo kuna mamlaka tunaachilia.
Amen.
Maandiko akasema nini? Na tuendelee.
Juu ya wakuu wa giza hili,
Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya.
ili juu ya majeshi ya pepo wabaya.
Ukiona wanajeshi wamevaa madoadoa usiogope.
Eh.
Haleluya!
Amen.
Kuna pepo aliyevaa madoadoa, akikuona anakutishia mpaka unaanza kutoroka.
Eh. Eh. Eh.
Usitoroke leo, uko na mamlaka.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Usitoroke tena, uko na mamlaka.
Yes. Yes.
Haleluya! Na wacha nikwambie dada yangu, hata ukigonjeka usilale, kimbia katika madhabahu, kuna uponyaji, maana kuna mamlaka.
Amen. Eh. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaweza kosa uponyaji kwa nyumba, lakini kwa madhabahu unaweza ukapokea uponyaji.
Eh. Eh. Yes.
Command anga yako kama uko na mamlaka siku ya leo, na kana kwamba una mamlaka, yapokee.
Amen. Amen. Eh. Eh. Napokea.
Haleluya!
Amen.
Maandiko akasema nini? Na tuendelee, na tuendelee.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Eh.
Haleluya!
Amen.
Juu ya majeshi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kuangalia hili jambo kwa sababu kuna anga nataka ifunguke, kuna mambo nataka Mungu akutendee na leo yatatendeka.
Amen. Amen.
Leo kuna muujiza wako. Ambia aliye karibu na wewe, kuna muujiza wangu wa siku ya leo.
Kuna muujiza wangu wa siku ya leo.
Simwambie tena.
Kuna muujiza wangu wa siku ya leo.
Haleluya!
Amen.
Leo kuna muujiza wako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu angalia aliye karibu na mtazame. Haleluya!
Amen.
Ulize, kuna muujiza unaona?
Kuna muujiza unaona?
Haleluya!
Amen.
Utakuonia kaire.
Kuna muujiza unaona?
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ulize tena, kuna muujiza unaona?
Kuna muujiza unaona?
Ninapowatazama wote ninaona watu wa kupokea miujiza.
Amen.
Haleluya. Kuna watu hapa ninatazama, ninaona ni watu wa kupokea muujiza. Na kuna watoto ninaona wa kupokea muujiza. Kuna vijana ninaona wa kupokea muujiza. Haijalishi ilikuwa imefungwa miujiza yako, lakini leo tunacommand anga ya miujiza ifunguke na utapokea muujiza wako.
Amen. Amen.
Kama ni uponyaji leo, toka hapa ukiwa umepona.
Amen.
Akaba, toka hapa ukiwa umepokea.
Amen. Yes.
Toka hapa ukiwa umebeba.
Amen.
Leo kuna muujiza wako.
Amen.
Simwambie kuna muujiza wangu.
Kuna muujiza wangu.
Maandiko akasema nini? Na tuendelee.
Mstari wa 13.
Mstari wa 13 tuendelee.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
Kwa sababu hiyo, toeni silaha zote za Mungu pate kuweza kushindana siku ya uovu,
na mkisha kuyatimiza yote
na mkishayatimiza yote kusimama.
kusimama.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe simama.
Simama.
Mwambie tena simama.
Simama.
Mwambie vaa silaha zote.
Vaa silaha zote.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Silaha tutakapozivaa. Haleluya.
Amen.
Naona watakaovaa silaha ya siku ya leo, sauti zao zitafungua anga yao.
Amen.
Anga yako itafunguka.
Amen.
Maisha yako yatafunguka. Kama utatii hii sauti ya leo, anga yako itafunguka.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaokupiga vita watasarenda, maana umevaa silaha. Ah, come on. Baba, kubali hii anga ya siku ya leo.
Amen.
Kubali, kubali Baba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu ambacho cha kipekee ninaona. Naona watu tu wa miujiza, watu wa miujiza, miujiza.
Eh.
Ah, come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nisikize nikwambie mpendwa, shetani alikuwa amemkalia kwa sababu hauna silaha. Ndio maana umeteseka, ndio maana umehangaika, ndio maana mapepo yamekubeba, ndio maana kila kitu kwako ni upepo, akiingii kuwa na faida, ni kwa sababu pepo alikalia miujiza yako. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haukuwa na silaha, lakini leo ninaona Bwana akiachilia silaha.
Amen.
Naona anga ya silaha. Baba, hata kama ni bomu waachililie. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe kama unabeba bunduki, beba ile kubwa ya kulipua mapepo yote.
Amen.
Hata kama ni mabunduki unabeba, sikia, sikia, sikia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna bunduki kubwa na ndogo. Haleluya.
Amen.
Na pia kuna bomu kubwa na ndogo. Sasa wewe usitegemee kitu kidogo, maana kidogo hakitamaliza shida zako. Beba kubwa ulipue mara moja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Yes.
Naona mlipuko wa ajabu.
Amen.
Naona mlipuko wa ajabu.
Yes.
Kuna watu wanaenda kukaliwa na mlipuko.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Leo kuna silaha.
Hey.
Hey.
Amen.
Hey.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo kenye mlikuwa mmekosa ni silaha. Kenye mlikosa ni silaha na mkashindwa kutumia. Unaweza ukapewa bunduki kubwa na mwingine apewe ndogo, mwenye amepewa ndogo ajue kuitumia. Haleluya.
Amen.
Wewe umebeba kubwa ukose kuitumia, lakini leo nakufundisha kutumia silaha. Ah, come on. Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wako tayari kupokea kutumia silaha?
Amen.
Wow, mpe Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Maandiko anasema nini na tuendelee?
Mstari wa 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli
Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa
viunoni na kuvaa dirii dirii ya haki kifuani.
dirii ya haki kifuani.
Samahani. Basi simameni hali mmejifunga kweli
Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe jifunge haki.
Jifunge haki.
Haleluya.
Amen.
Nataka utetee haki yako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
We simama vizuri na utetee haki. Simwambie atetee haki yake.
Tetea haki yako.
Haki yako leo ni gani? Haleluya. Haki yako leo ni gani? Bwana apewe sifa. Ni haki gani unataka kutetea siku ya leo? Ulikuwa umefinyiliwa, una haki. Ni yapi yalikuwa amekufinyilia? Hayo ndio unataka utetee siku ya leo. Mwambie Bwana, nimefunga haki katika moyo wangu, kiuno changu nimefunga haki, naomba Bwana kujitetea.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Naomba ujitetee siku ya leo.
Yes.
Sio kesho.
Hey.
Ni leo, naomba ujitetee.
Amen.
Na kupitia kujitetea kwako leo, kama umevaa silaha, Bwana atakusikiza.
Hey. Hey. Amen.
Yote yataondoka.
Amen.
Yote yatakuondokea.
Amen.
Shida zitakuondokea.
Amen.
Magonjwa yataondoka.
Amen.
Mapepo yataondoka.
Amen.
Vaa silaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninanena pepo aliyekuwa amekubeba akufe sasa.
Silaha katika haya madhabahu ya kutetie.
Amen. Amen.
Leo ni silaha.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, jua kutumia silaha.
Jua kutumia silaha.
Haleluya.
Amen.
Hebu na tuendelee. Maandiko akasema nini?
Mstari wa 15. Na kufungiwa miguu, kufungiwa miguu, utayari tupatao kwa injili ya amani.
Na kufungiwa miguu, utayari Tupatao kwa injili ya amani. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wenda hata ulikuwa umefungwa, mwambie, ambia jirani, jirani, naona watu wakiwa wamefungwa miguu.
Naona watu wakiwa wamefungwa miguu.
Simuongeleshe.
Jirani, naona watu wakiwa wamefungwa miguu.
Haleluya.
Amen.
Mwambie miguu yako ifunguke. Peleke injili.
Miguu yako.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani, funguliwa miguu.
Jirani, funguliwa miguu.
Haleluya.
Amen.
Upeleke injili.
Upeleke injili.
Upeleke maombi.
Upeleke maombi.
Haleluya.
Amen.
Jirani, funguliwa miguu leo.
Father.
Haleluya.
Amen.
Vaa silaha. Leo ukivaa silaha kuna mambo yatatendeka.
Amen.
Hapa mapepo hayana nguvu, hayana uwezo, hayana mamlaka. Na ninajua pepo hana mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi saa zingine huwaga ninashangaa na huyu pepo. Haleluya.
Amen.
Huyu pepo anafunga mtu mpaka anakosa fahamu. Leo hakuna atakayekosa fahamu. Naomba neema ya Mungu ikuwe juu yako.
Amen.
Naomba kibali cha Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Naomba neema ikukalie.
Yes.
Naomba neema ikubebe.
Yes.
Naomba neema ikubebe.
Yes.
Ah, come on.
Amen.
Come on.
Amen.
Ah, come on.
Amen.
Leo kuna miujiza.
Hey.
Areko.
Amen.
Ako wapi huyo? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ako wapi huyo? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Niliambiwa pepo zinakuanga na lugha. Nikiwa ninaomba, nikaambiwa kila kabila, hata kama wewe ni Mmeru, kuna pepo inajua Kimeru na inaongeanga Kimeru. Kama wewe ni Mkikuyu, kuna pepo ya Mkikuyu na inaongea Kikuyu. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni Mkamba, kuna pepo inaongea Kikamba na inajua. Kila sehemu ina mapepo yaliyo na majina, majina ambaye tuko nayo mapepo yako. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo unaweza kuja uambie pepo toka, ikuambia wanza tena nate. Haleluya. Bwana apewe sifa. Uambie ingine toka, ikuambia atiriri, niki uraiga. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pepo itoke. Pepo zina majina. Leo tutazitambua kwa majina yao.
Amen.
Na ianze kutoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumevaa silaha. Na silaha ya leo ni kali. Leo ni kali. Haleluya.
Amen.
Hapa hivi kuna mlipuko wa bomu mkubwa sana. Ikilipua italipua mapepo yote na yatahama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata kwenu nyumbani watashangaa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ukifika kwenu wakikuangalia watashtuka kwanza.
Amen.
Ah, ni yeye huyu ama si yeye? Haleluya. Maana wanajua kuna mlipuko ambao umekupata.
Amen.
Kuna silaha umevaa.
Amen.
Na kupitia silaha mapepo yakikuona kwa kijiji, lazima yalalamike.
Amen.
Lazima ya complain.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiza nikwambie leo. Kuna silaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko anasema nini? Hebu na tuendelee.
Mstari wa 16.
Eh.
Zaidi ya yote, mkiitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote, mkitwaa ngao ya imani, ambao kwa hiyo
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote
mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu, Ya yule mwovu.
yenye moto wa yule mwovu, ya yule mwovu.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu kuwa na ngao.
Kuwa na ngao.
Haleluya.
Amen.
Mwambie kuwa na ngao.
Kuwa na ngao ya imani.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ngao unaiwekanga kwa mkono, inapiga. Ukirushwa mshale unazuia, unazuia. Haleluya.
Amen.
Ukirushwa mshale unasema mshale gonga ngao, ta inakutereshea, haiwezi ikakupata Ulipatikana kwa sababu hukuwa na ngao.
Ulipatikana kwa sababu hukuwa na ngao.
Asimwambie tena.
Ulipatikana kwa sababu haukuwa na ngao.
Haukuwa na nini? Leo chukua.
Leo chukua.
Ah, sichukue.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Ulipatikana kwa sababu cha kuzuia haukuwa naye, haukuwa umebeba silaha. Ndio maana pepo alipopata nafasi akaingia, akakaa na akajenga nyumba. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaishi kuabudu Baba katika jina la Yesu, unajazwa na Roho reba shakaraba, lakini silaha ikawa hakuna. Haleluya.
Amen.
Kakitu kidogo kakipita hapa kanapita na wewe pa, unaenda mchane. Haleluya.
Amen.
Kidogo tu ikipitia hapo pa, nipo kwisha, inakumalizia. Unaongojea kuinuka tena, unaanza kusema Baba nisaidie. Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu ananikumbusha, anasema kabaiskeli kakaenda akatoa 500, akatoa nadhiri. Hiyo ni kilio ilikuwa kwa moyo. Baba, ninatoa hii kwa sababu ninatembea mguu sasa, unikumbuke. Ilikuwa kilio kwa moyo. Haleluya.
Amen.
Baba naye akamwambia hiyo hiyo umetoa kwa madhabahu ikutetee. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kupitia kumtetea akaenda sokoni hali ya kawaida. Ala, bike ndio hii. Ala, baba, hii bike ni yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alipata kwa nini? Alijitetea katika madhabahu. Si ujitetee siku ya leo. Si ujitetee siku ya leo.
Amen. Amen.
Ukijitetea madhabahu haya, mapepo yataenda, mapepo yatatoweka, shida zitakuondokea.
Hey. Yes. Yes. Amen.
Jipatie nafasi ujitetee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie kila kitu iko na gharama.
Kila kitu kiko na gharama.
Hata kuvaa silaha kuna gharama.
Hata kuvaa silaha kuna gharama.
Haleluya.
Amen.
Ndiye askari aitwa askari, ndiye apewe silaha ya kubeba.
E.
Anaanzanga na nini? Na kukimbia. Haleluya.
Amen.
Anapewa marathon, anakimbia, anakimbia. Haleluya.
Amen.
Akimaliza kukimbia anaambiwa kaa chini. Unakaa chini, unakaguliwa, uko na vidonda, uko na kucha zote, uko na meno ama una. Unaanza kuangaliwa. Haleluya.
Amen.
Ukishamaliziwa unapelekwa tena twende. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo sasa ikifika mahali unaanza kuambiwa ni hapa, ni hapa, ala, mambo inaanza kufundishwa. Haleluya.
Amen.
Unaanza kuambiwa hii mguu inarushanga teke hivi. Unaenda kwa mkubwa hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sema amen.
Amen.
Kama ni squad. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akimaliza hiyo yote anaambiwa sasa, baba, silaha yako ndio hii. Anapewa kibunduki, anaweka hapa. Anaanza kuvunjika mkono wa kulia. Akiwa hapo anasema nimebeba silaha. Alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta nini?
Silaha.
Haleluya.
Amen.
Amepewa ama hajapewa?
Amepewa.
Sasa vaa silaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vaa silaha. Ah, come on.
Amen.
Kuna watu ninaona hapa hivi hawana silaha. Leo Bwana aachilie silaha. Bwana aachilie silaha.
Amen.
Bwana aachilie silaha.
Amen.
Vaa silaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukivaa silaha mambo yote yatakutendekea.
Amen.
Neema itashuka kwako, wema wa Bwana utashuka kwako, kibali cha Bwana kitashuka kwako.
Amen.
Lazima pepo aondoke, achilie waliotekwa, walionyanyaswa, waliopotezwa.
Amen.
Leo Bwana hawarejei.
Amen.
Bwana hawarejei.
Kwa jina la Hey.
Waliotupwa, Bwana warejee.
Yes.
Bwana warejee.
Yes.
Waliokataliwa masomo, Bwana warejee.
Yes. Yes.
Vaa silaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima usome.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu ninaona madigiri 5. Kuna wengine naona digiri zao 10.
Yes. Yes.
Come on.
Amen.
Kuna madiploma ya hesabiki.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi hata kama ni certificate uliosomea, Bwana ataifanya certificate
Hey.
Uhangaike ndio upate silaha. Wito askari lazima uteseke ndio upate silaha. Leo vaa silaha. Maandiko wakasema nini? Na tuendelee, na tuendelee.
Mstari wa 17.
Niko karibu kumaliza, tupingane na huyu shetani. Haleluya.
Amen.
Leo kuna kuvaa silaha.
Amen. Mstari wa 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambaye ni neno la Mungu.
na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio upate kuwa na silaha. Pokea chapeo, neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, pokea neno la Mungu.
Pokea neno la Mungu.
Simwambie tena.
Pokea neno la Mungu.
Hiyo ndio silaha yako ya kwanza.
Amen.
Come on.
Amen.
Ukipokea neno la Bwana umevaa silaha.
Amen.
Umeikamata vizuri.
Amen.
Mambo yote, oh, rakaboshete. Kuna mambo yatatendeka kupitia kuvaa silaha.
Amen.
Wokovu wa Bwana.
Amen.
Ulirudi nyuma, rudi sasa. Mwambie Baba, sitarudi tena nyuma. Nataka kuvaa silaha. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Maandiko akasema nini? Niko karibu kuanza kuomba. Naishi msukumo wa watu kuombewa watu.
Mstari wa 18. Kwa sala zote na maombi,
Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati.
mkisali kila wakati katika Roho, katika Roho,
Sikiza, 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 sikiza. Mkisali wakati wote
katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo, samahani, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
katika Roho, mkikesha kwa jambo Come on. Kuwaombea watakatifu wote. Basi na kwa mtakatifu.
Amen.
Beba neno la Mungu kwa mtakatifu.
Amen.
Haleluya. Leo basi la.
Amen.
Leo basi la.
Amen.
Leo basi la.
Amen.
Leo basi la.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nakuamkia basi la.
Amen.
Leo basi la.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naona uvae silaha ya siku ya leo.
Amen.
Kuna mambo Mungu anataka kufanya dada yangu, lakini vaa silaha. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kujitukuza. Lazima tuvae silaha ndio tujue kupingana na huyu shetani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naomba leo tuvae silaha. Naomba tuvae silaha. Haleluya. Simpe Bwana sadaka makofi.
Glory to Jesus.
Kuna anga fulani, kuna kitu fulani Mungu ananena kwangu. Maandiko yanasema nini ndio tumalizie?
Mstari wa 19. Pia na kwa ajili yangu mimi
Pia na kwa ajili yangu mimi
nipewe usemi, nipewe usemi, nipewe usemi kwa samahani, nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
nipewe useme Ili nihubiri kwa ujasiri Ile siri ya Injili. Tuendelee.
Mstari wa 20. Ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huo
Ambaye kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huo
samahani, ambayo kwa ajili yake
Ambaye kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inavyopaswa kunena.
mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inavyopaswa, Jinsi ipasavyo kunena.
Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7. Nifunge naye.
Amen.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Mtiini Mungu, pingeni ya shetani, Naye atawakimbia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nifungulie hiyo maji, uniwekee maji kwa hiyo glasi. Chukua hii maji iko hapa naona, niwekee maji kwa glasi. Haleluya.
Amen.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu, Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu, Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Alilia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia, ewe mwanangu, usilie tena, najua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi ni mtu bure. Kuja hapa kijana. Ndani ya Yesu ninaweka tumaini langu, usijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi? Oh, ndani ya Yesu ninaweka tumaini langu, oh, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi? Oh, Yahweh, hey, Yahweh, wewe ni yote kwangu. Hey, Yahweh, ningekuwa wapi? Oh, hey, Yahweh, wewe ni yote kwangu. Oh, Yesu. Naishi kunyenyekea mbele za Mungu. Naishi kunyenyekea mbele za Mungu. Ndani ya Yesu naweka tumaini langu. Kuna pepo nataka tukemee siku ya leo. Mmoja kati yetu akiinuliwa ni furaha mbinguni.
Kwa jina kuu la Yesu.
Mmoja kati yetu tu pepo akishaondoka ni furaha na shangwe mbinguni.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Oh, haleluya. Wapendwa, nataka wewe uishi sasa ndani yako Roho ashuke, maana nataka tuombe tukiwa katika Roho, sawa sawa.
Ndio.
Tuombe tukiwa katika Katika Bwana apewe sifa.
Roho. Roho. Amen.
Na kama unaishi wewe ni mgonjwa, bado tutakuombea. Leo nataka tuachilie roho wa kuomba, tuite Mungu, Mungu ashuke, Mungu ajidhihirishe. Huyu mtoto najua Mungu amenipa kufunuliwa kwake.
Yes. Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Nilimuona tu na Mungu akanipa habari yake. Huyu mtoto pepo imemkalia, aendi shule, asome miaka ngapi? Miaka 2. Miaka 2 hayuko shuleni kwa sababu shetani amekuja akamwambia mambo na kusoma hautasoma. Na kwangu mimi ninaona digrii 7 kwa mtoto huyu.
Oh, glory to Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Kwangu mimi kama mtumishi naona madiploma zake 5.
Kwa jina la Yesu, huyu mtoto atarudi shule na atasoma.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Miaka 2 hayuko shuleni kwa sababu shetani ameanza kumwangamiza. Na ulikuwa class 6, utarudi shule. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kana kwamba atarudia class 6, yeye ni mtoto bado atamaliza. University ataenda, secondary ataenda, ng'ambo atasoma.
Yes. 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 Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Na maajabu, mnategwa, mnategwa, pepo anawatega. Huu mtoto hakutegwa na kitu kingine, alitegwa na kamawe na akaanguka. Kuamuka, pepo ikamwambia ni hapo sasa, akaanza kupagagwa. Kweli ama si kweli mama? Eh? Yeah. Sasa hii ni mtego nataka kutegua. Ilitegwa, nataka iondoke. Ah, Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama kuna mtu hapa ametegewa mitego, hiyo mitego ianze kuteguka.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Ianze kuteguka. Katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Mimi ninajua pepo hana nafasi.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Na haya madhabahu yatatetea huyu mtoto. Haya madhabahu yatainua maisha yake.
Ndiyo Bwana.
Shetani hana uwezo wa kufunga maisha yake.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen.
Leo tuvae silaha. Ile silaha nimevaa, silaha itakomboa huyu mtoto kwa jina la Yesu.
Amen.